Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara na FA na washiriki wa hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika Simba Sports Club wakitarajiwa kutaja jina la kocha mkuu hivi karibuni baada ya mchakato wa uchambuzi kukamilika, yameibuka na kutajwa majina makubwa kabisa katika ulimwengu wa soka. Baada ya mchambuzi wa soka hapa nchini Jemedari Saidi kuripoti kupitia mitandao ya kijamii kuwa miongoni mwa majina ya makocha ambao wamewasilisha CV zao kuomba kuifundisha Simba Sports Club kurithi mikoba ya Sven Vandenbroeck ni hao pichani. Sven Goran Eriksson ambaye alikuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya England. Eriksson kwenye maelezo yake amedai anataka kuja na wasaidizi sita. Louis van Gaal, kocha wa zamani wa Manchester United, pia ameomba nafasi ya kuja kuifundisha klabu ya Simba ambao ni mabingwa wa nchi. Hii ni heshima kubwa sana kwa Simba Sports Club na soka la nchi yetu. Simba inafaidika na mafanikio yake na kujitangaza kimataifa, kucheza CAF Champions League hatua ya makundi mara mbili kwa misimu mitatu. Nao mtandao maarufu wa soka wa African Soccer Today umechapisha taarifa hiyo ikimtaja Sven Goran Eriksson kuwa ametuma maombi pia kutaka kukinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hadi sasa zote hizo zitaendelea kubaki kuwa ni tetesi tu, kwani kwa mujibu wa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Barbara Gonzalez amesema makocha zaidi ya 50 hadi sasa wameweza kuomba nafasi hiyo ya kukifundisha kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini hata hivyo, cha kushangaza hadi sasa hakuna mzawa yoyote ambaye ameweza kuomba nafasi hiyo. Kuthibitika kwa nani atainoa Simba Sports Club ni shauku ya wapenda soka wote na wanasimba wote, na hiyo ndiyo habari inayosubiriwa kwa hamu sana ili kuifanikishia Simba katika michuano mikubwa Afrika. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.